بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين. نكتة باب أهل الزكاة ومن تدفع له. Ni mlango tunaozungumzia ahlu zaka, wale ambao ni watu wa zaka. Wa man tudfa'u la, nani hupelekewa hiyo zaka, nani ambaye anastahiki apewe zaka. Tulizungumza katika darsa iliyotangulia nyuma zakatul fitri. Hapa tunazungumzia ahlu zaka kwa ujumla wao, kisha tutamzungumzia zakatul fitri kama zakatu alfitri. Lakini hapa nazungumza sasa hivi ni ujumla wa zaka, ikiwa ni zakatul fitri au ni zaka nyingine. Kisha baadaye tutahusisha zakatul fitri peke yake ala khilafi aqwali alulama rahmatullahi alayhim. Qala as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, la tudfa'u az-zakatu, haitolewi zaka kupewa illa li asnafi thamaniya, isipokuwa kwa watu wa aina nane. Li asnafi athamaniya, yani vikundi nane, watu wa aina nane, kwa maana vikundi vya watu nane. Alladhina dhakarahum Allah, ambao amewataja Allah biqaulihi, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala fi surati at-Tauba, innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi ar-riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil fariidatan min Allah wallahu 'alimun hakim. Amewataja Allah subhanahu wa ta'ala al-asnaf ath-thamaniya, watu hawa nane ambao kwao ndo huwajibika itolewe zaka. Wasiokuwa hawa nane, zaka ile tuliyoitaja, kama ni zaka ya mazao, kama ni zaka ya al-athman, kama ni zaka ya urudhu tijara na mfano wake, zaka zile hawapewi isipokuwa hawa watu wanane. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala innama, innama ni adatu alhasri, ni chombo ambacho katika lugha ya Kiarabu hutumika kuyafunga maneno, kwa maana kwamba kitakachotajwa baada ya innama hivyo ndivyo kilivyo, hakuna nje yake. Kwa maana kwamba innama, hakika hapana vingine, kwa maana fala yasihu daf'u zaka, haitasihi kutoa zaka illa isipokuwa, ndo akawataja Allah lilfuqarai walmasakin.
Mpaka kumalizia mwisho. Tataja kwa kuelezea huku nikifasiri aya moja baada ya mwingine. Nikianza na wa mwanzo na wa pili. Amesema Allah jalla fi ula, hakika hapana vingine, zaka hupewa mafakiri na maskini. Alfuqara wal masakin. Alfuqara jam'u faqiri, fuqara ni wingi wa faqir. Fakiri mmoja, wakiwa wengi huitwa fuqara. Man huwa faqir? Nani huyo faqir? Faqir man la yajidu shay'an min al-kifaya au yajidu ba'daha mimma duna an-nisfi. Faqir man la yajidu shay'an, ni yule ambaye hapati chochote min al-kifaya, katika kile kinachomtosheleza katika matumizi yake ya siku. Man la yajidu shay'an min al-kifaya au yajidu ba'daha, au hupata baadhi ya kinachomtosheleza, lakini mimma duna nisfi, kilicho chini ya nusu ya matumizi yake. Man la yajidu shay'an min al-kifaya, ni yule ambaye hapati chochote katika kinachomtosheleza, au yajidu ba'daha, au anapata baadhi ya kinachomtosheleza, mimma duna nisfi, kilicho chini ya nusu ya matumizi yake ya siku. Mfano, yeye ili ale, kama ni yeye na familia au ni yeye peke yake, kwa kiwango labda atumie shilingi 1000, labda atumie shilingi 1000 mfano, ndio atumie kwa siku yake nzima ya chakula na vitu vyake. Yeye haipati hiyo 1000 yote, huyu ni fakir. Au anapata, lakini anachokipata yeye ni shilingi 250, kilicho chini ya nusu ya kile ambacho kilifaa kimtosheleze. Alitakana apate 1000 ndiyo maisha yaende, hapati yote, au hata nusu hatimizi 500, anapata shilingi 250 au chini ya 250. Huyu anaitwa fakiri. Wal masakin jam'u miskin, wal masakin jam'u miskin, wa huwa, naye ni yule ambaye man yajidu akthara alkifaya, anapata zaidi kinachomtosheleza, au nisfaha, au nusu ya kinachomtosheleza, lakini anapata akthara min alkifaya au nisfaha. Almiskin huwa man yajidu akthara alkifaya, zaidi ya kinachomtosheleza, au nisfaha, au nusu yake. Hapati zaidi ya kile ambacho kinamtosheleza kwa siku, sawa, hana ziada. Akthara min alkifaya haina maana kwamba anapata zaidi ya kile, yani hapati zaidi ya kile kinachomtosheleza yeye, basi hana hakiba ambayo ataweka na kadhalika. Au nisfaha, au anapata nusu ya kile ambacho kinamtosheleza. Kama shilingi 1000 basi shilingi 1000 au 500 au 700, hawezi zaidi ya kupata zaidi ya hicho. Kwa maana ukisoma katika maelezo hayo utakuta kwamba kuna farqu baina ya almiskin walfaqir, التميز بين الفقراء والمساكين. قال بعض العلماء، ونسبة baadhi ya wanachuoni kwamba fakiri na maskini haluhum wahida, hali yao ni moja, kana kwamba ni yale maneno idha ijtama iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama. Lakini anasema ahlul ilm بعضهم الفقير والمسكين صنفان مستقلان.
Haya ni makundi mawili na kila kundi moja lajitosheleza kwa upande wake. Kwa nini? Farraqa Allahu jalla wa ala bainahuma, Allah amewafarikisha bainahuma, baina yao. Na ndio maana akataja innamas sadaqat lilfuqara'i wal masakin, amewataja mafakiri na akawataja maskini. Na hiyo ndio kauli ya wanawachuoni wengi, wanasema la yajuz, haijuzu an yuqala fi shay'ain, kusemwa kuhusu vitu viwili farraqa Allahu ta'ala bainahuma, ambavyo amevitofautisha Allah baina yao, haijuzu kusema innahuma shay'un wahid, kwamba hicho ni kitu kimoja, illa binassi au ijma', isipokuwa ili tulisema ni kitu kimoja tupate nasi ya kisheria au tupate ijma' au darurati hissi, au tupate dharura ya kihisi, kwamba tuone haswa kwamba haya majina mawili lakini hali yao ipo moja, kama alivyoeleza al-Imam Ibn Hazmi katika Al-Muhalla. Kwa ajili hii sasa, man ashaddu haja baina al-faqir wal-miskin, al-amru wadih, jambo lipo wazi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema katika hili kwamba bila shaka fakiri ni ashaddu haja min almiskin. Anasema alfuqara aktharu hajatan min almasakin, mafakiri wana haja zaidi kuliko maskini. ويمكن أن يؤخذ ذلك من أن الله بدأ بهم في الآية, na hilo litamakinika kuchukuliwa ya kwamba Allah Jalla wa Ala katika aya ya zaka amemwaza fakiri kabla ya maskini, kuonesha kwamba alfaqir ashaddu haja min almiskin. Tuko pamoja? Haya. Kwa hiyo huyu yeye atapewa katika hali ya kuwatosheleza kile ambacho kitapewa. Huyu ni wa kwanza au wa kwanza na wa pili, lilfuqara'i walmasakin. Thumma qala wal'amilina 'alayha. Kuna ahkam nyingi, lakini najaribu kuzifupiza au kuzifupisha ili baadaye huko inshallah katika kitabu cha fiqh kingine tutakachosoma tukitoka hapa tutakuwa tunafungua mengine ambayo yapo yanahitajika kufunguliwa. Sema tuzungumze yote hapa, darasa itaishia hapa hapa katika alfuqara wal masakin, na pia tusimalize leo. Kuna nukta kama 30 hapo za kuzungumza, haiwezekani kuzungumza zote. Na wal'amilina 'alayha, al'amilun au al'amiluna 'alayha hum as-sa'atu alladhina yab'athuhum al-imam, as-sa'atu alladhina yab'athuhum al-imam. Hawa ni wale ambao kikundi ambacho hutumwa na imam kiongozi, liakhdhi az-zakati min ashabiha, kwa ajili ya kwenda kuchukua zaka kwa wale wanaostahili kutoa zaka. Kwa ni kikundi cha watu hichi imam huwaweka kwa ajili ya kwenda kuchukua zaka, ambao hukusanyika hawa watu aina nne. Hapa hukusanyika watu wanne: aljabi walhafidh walkatib walqasim laha. Aljabi yule anayepiga hesabu, liljabari sadaqati min ahliha, anayepiga zile hesabu za zaka. Aljabi huyo na ng'ombe wangapi? Ana ng'ombe 572. 572 anatoa zaka ng'ombe wangapi? Huyu anazipiga zile hesabu. Kadhalika alhafidh, alamiluna alaiha alhafidh, wakishachukuliwa wale wanapelekwa sehemu husika, yule anayehifadhi na kulinda. Kadhalika alkatib, muandishi anayeandika. Hawa walioorodheshwa na wanastahili kupewa ni hawa hapa.
Huyu na huyu atapewa ngapi, huyu na huyu atapewa ngapi, huyu atapewa ngapi, mtu wanne. Na watano, walqasimu laha, na yule anakwenda kugawa sasa, anayechukua akapeleka sehemu husika. Hawa wote nao wanapewa zaka, wote hawa nao wanapewa zaka kwa ile kazi ambayo wanaifanya ya kutoa hapa kupeleka hapa kupeleka hapa. Nimefahamika? Na hupewa huyu anayefanya kazi hii ya zaka kwa kiwango ambacho kimewekwa kisheria, hata kama huyu ni ghania, huyu ni ghania, tajiri, ajitosheleza, lakini ndiyo kazi yake hiyo ya kukusanya zaka, piga hesabu, kuhifadhi, kuandika, kugawanya, hata kama ana ni tajiri, isipokuwa atavuliwa kwa kauli ya wanawachuoni wanasema, wa idha kana lil'amili ratibun min baitil mali, takapokuwa huyu ana mshahara unaotoka baitul mali, mukafaa shahria, anapewa kila mwisho wa mwezi mshahara wake wa hii kazi yake anayoifanya. Huyu yeye fala yahillu lahu akhdhu shay'in minha, yeye hatochukua. Sasa ikiwa hana ratib, ametumwa na al-imam liakhadhi mali zaka, atakaporejea atakasimiwa kismu yake. Lakini ikiwa anayo ratib, mshahara anaopokea kila mwisho wa mwezi, anapokea mshahara wake kamili, tena mshahara wenyewe wanasema watosheleza kabisa, yeye atachukua ajili yake kwa kazi anayofanya, na zaka haitachukuliwa na yeye, itaachwa kama ilivyo kwa wale ambao wanastahiki kupewa zaka hiyo. Katika hili sasa wataingia wale almuassasat walidarat. Sasa hivi kuna taasisi, sio? Kuna taasisi. Kwa hiyo muassasati hizi zitaingia katika kupewa zaka kama ambavyo hupewa katika hali ya akiwa ni mmoja mmoja, na kiwango ambacho atapewa kiwango cha kutosheleza kwa kazi yake. Yu'ta al-'amilu 'ala zakati qadra ujrati 'amali, kwa kiwango cha ujira wa kazi yake ambayo amefanya. Atasimamia hili yule kiongozi anayesimamia mambo ya zaka. Je, kaenda hukule kuchukua zaka huko Kisakasaka, zaka ya mbuzi, kapiga hesabu yule. Baada ya kupiga hesabu za zaka akatakiwa atoe mbuzi labda 20, akatoa. Kisha yule sayyid au rabbu akaamua ampe hidaya, na huyu mbuzi mmoja kwako wewe. Umefahamu? Hii ni 20 wa zaka, huyu mmoja kwako wewe. Anamchukua. Ile swali nilishawahi kuulizwa hapa, sijui niulizwa tu nje nje. Niulizwa swali yalie akhi huyu ana kampuni yake ya masala ya ujenzi, construction, sio huyu. Sasa anafanya kazi wake, wakaenda wakajenga huko jumba moja la ghorofa. Baada ya kumaliza ujenzi, pakatiwa fitting na wafanyakazi wake. Fitting ikamilika ile, kila kitu kimekamilika, wakakabidhi funguo wakaondoka. Sahibul bait akapiga simu, bwana, kwenye fitting yenu kuna tatizo limetokezea la shoti, sijui wao wamekosewa vipi, au nyumba nzima ukigusa switch shoti, ukigusa kilia pagusa fereji shoti. Sasa hizo Abu Faiha. Vipi?
Sasa huyu bwana akamtuma mfanyakazi mmoja, hebu kaangalie. Yule mfanyakazi akaenda kule, kaenda akafanya akweli kuna sijui ardhi nyingine fanya nini, sijui fanya nini, fanya nini, akarekebisha. Baada ya kurekebisha, yule bwana mwenye nyumba akampa ni bashishi yule bwana, hii kwa zawadi yako. Lakini yule anapokea mshahara kwa bosi wake. Sasa ile akapewa hii shilingi 20,000, bashishi yako fanyia kazi. Je, ile ailete ofisini au ale yeye? Na unapeleka ofisini. Sasa bosi amwambie, si umepewa wewe, basi nakupa wewe. Sababu yeye ana ratibu anawapokea kwa huyu, na hapa ametoka katika mamlaka. Lao angelitoka nje ya mamlaka, kama kuna kazi ya kazi nje huko, shamaliza kazi mtaani huko, jamaa anamwambia njoo nirekebishie, njoo kazini nitakusimamia. Hajapitia kwa hili jambo jingine, lakini akipitia kwa huyu, manake yeye ametoka kwa mamlaka ya huyu. Kwa hiyo muda aliotoka ni muda wa kazi ya huyu, kwa hiyo arejeshe hapa. Hakadha aliyepewa hidaya atarejesha katika baitul mali almuslimin, za kule ndo apewe sasa, sio tena ajichukulie katika mamlaka yake yeye mwenyewe. Sawa, nafikiri hilo limefahamika wala halina shida yoyote. Al'amiluna 'alayha as-sa'atu alladhina yab'athuhum al-imam li'akhdhi az-zakati min ashabiha. As-sa'atu alladhina yab'athuhum al-imam li'akhdhi az-zakati min ashabiha. Sawa, hicho ni kikundi maalum kinachohesabiwa au kinachotumwa. As-su'at au as-sa'at as-su'at, as-su'at kwa sahihi zaidi kwa sini ya dhamma, as-su'at alladhina yab'athuhum al-imam li akhdhi az-zakati min ashabiha. Naam, hii ni nukta ya pili katika wale ambao wanastahiki kupewa zaka, au nukta ya tatu au mtu wa tatu baada ya الفقراء والمساكين. والمؤلفة قلوبهم، والمؤلفة قلوبهم، المؤلفة قلوبهم، من هم المؤلفة قلوبهم؟ مؤلفة جمع مؤلف من التأليف، جمع مؤلف، مؤلف asili yake ta'lif. Ta'lif ni kuzoesha, jam'ul qulub, na asili yake inakuwa huyu bwana ni as-sayyidul muta' fi ashiratihi, as-sayyidul muta', bwana mwenye kutiiwa katika jamii yake. Sawa. Hawa ni nani? Hawa katika wanaopewa zaka, almuallafatu qulubuhum yurja islamuhum, panatarajiwa uislamu wake, au kafu sharrihim, au kuzuiliwa shari yake, au yurja bi'atiyatihim, au panatarajiwa kupewa kwao, ta'lifu qulubihim, kuzoeshwa nyoyo zao, wa quwwatu imanihim, na nguvu ya imani yao. Rejea tena, ukiambiwa muallafatu qulubuhum hum man yurja islamuhum, hichi ni kikundi cha watu ambao panatarajiwa kusilimu kwao. Man yurja islamuhum, panatarajiwa kusilimu kwao, au kufu sharrihim, au panatarajiwa kuzuilikana shari yao, au yurja, au panatarajiwa bi'atiyatihim, kwa kule kupewa kwao zaka, taalifu qulubihim, kuzizoesha nyoyo zao, Wa quwwatu imanihim, na nguvu ya imani yao. Rejea tena, man humul muallafatu qulubuhum, hum ni wale ambao man yurja islamuhum, ambao hutarajiwa kusilimu kwao, au sharrihim, kafu sharrihim, au kuzuiwa shari yao, au yurja bi'atiyatihim, au panatarajiwa kupewa kwao, taalifu qulubihim, kuzizoesha nyoyo zao, wa quwwatu imanihim, na nguvu ya imani yao. Taalifu, ataallafa yuallif. Nakumbuka ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa Dhuhaiba na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akazigawanya zile gawira Dhuhaiba kwa watu maalum kina Al-Habis ibn al-Aqra na wengineo, ambao hawa hawakuwa mafakiri, walikuwa watu wanaojiweza. Tena kasifia rawi sanadidu Quraish, walikuwa ni sanadidu Quraish, ni katika wale wakuu na mabwanyenye wa Kiquraish. Akazigawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafungu manne, akawapa watu wanne wale ambao wanafahamika shuhura yao, ambao hili jambo lilipelekea mpaka kitu fulani kwa Al-Ansar. Al-Ansar, na ndio sababu yule bwana Dhul Khuwaisira, kama namkumbuka, akamwambia i'dil ya Muhammad, hebu fanya uadilifu ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa juu ya maneno haya machafu aliyosema huyu bwana, mpaka Khalid bin Walid au Umar bin al-Khattab, kama alivyotia shaka rawi, akamwambia da'ahu aqta' ra'sa, hebu niache nikate kichwa chake. Mtume akamwambia da'ahu, mwache usimkate kichwa chake. Basi ile hadithi, inna min dhi'i hadha wa min aqibihi hadha qaumun yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum ila akhir al-hadith. Sasa sababu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa wale, kwa sababu aliwaita al-Ansar sehemu moja wote, hawakusema kitu al-Ansar, lakini sura zao zilizonekana kama zina kitu, kwa kawaita wote al-Ansar, kisha akawapa mawaidha juu ya kile alichowaletea yeye na thamani ya ile ngawira, ikawaletea Uislamu na hidayah, na kule kuja kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lahum, mpaka wale wakasuzika nyoyo zao. Na akasema aliwapa wale innama ataallafuhum, kikapana vingine wale mimi nawazoesha Uislamu, ndio kwanza wameslimu wale. Na mtu ambaye kashazoea ulwa ukubwa, akislimu mwanzo mwanzo mpe ule ukubwa. Na ndio maana katika fathu Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kwamba ili mtu asalimike, ima msikitini Makka au awepo nyumbani kwake au katika nyumba ya nani? Abu Sufyan, ambaye Abu Sufyan alikuwa anapenda wakati huo kabla kuslimu alikuwa anapenda ukubwa. Mtume sallallahu akampa huo ukubwa anaotaka, kwamba nyumba ya Abu Sufyan utabakia kuwa salama. Sio, umefahamu? Kwa hiyo taalifu ya kuwazoesha. Sasa katika nukta hii kana kwamba unaona kwamba wanaopewa hawa sio Waislamu, yurja islamuhum, wanatarajiwa kuslimu kwao. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa anasema maneno haya, walmuallafatu qulubuhum naw'ani, na wanaozoeshwa nyoyo zao wapo wa aina mbili, kuna kafirun na muslimun. Akianza na al-kafir, imma an yurja bi'atiyatihi manfa'a, imma panatarajiwa kupewa kwake manfaa, kuna manfaa fulani yatapatikana, ka islamihi, kama kuslimu kwake, sawa, anatarajiwa manfaa ya kuslimu kwake, au daf'i madarratihi, au daf'u madarratihi, panatarajiwa kuzuilikana madhara yake.
Idha lam yandafi'u illa bidhalik, itakapokuwa hayazuilikani isipokuwa kwa hilo. Tujalie wewe ndio unasimamia zaka hapa kijiji cha Mchina, mfano kijiji kizima cha Mchina hichi, sawa. Sasa tuna labda tujalie hapa ndo kuna, au tujalie Zanzibar kwa ujumla, sawa. Waislamu tupo salama alhamdulillah, lakini tujalie hatupo salama mathalan. Sasa kuna viongozi maalum, tukimjalia labda RPC mfano natoa kiongozi wa polisi, si ndio? Lakini si Muislamu, lakini tupo naye katika baadhi ya vitu na wala hatuangushi. Kwa tukampelekea yule, tutarajia kwamba Uislamu wake utapatikana katika hilo. Au ikitokezea jambo dhidi yetu, kwa hiyo tunayompa na kumtangulizia, atasema a, kwa hawa kwa hawa hapana, kwa vile walivyowema kwangu sifikiri kama hilo mnalolisema la wahusu wao, sio? Umefahamu? Na ile alhamdulillah yanafanyika haya, sawa, haya yanafanyika na ndugu zetu wanafanya kule mainland kwamba hapa kiongozi hapa wa kipolisi si Muislamu, zimekuja nyama sijui za nini zile apelekewe, si kitu gani apelekewe, ile kuonesha sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, sawa. Na kadhalika kumleta karibu kwetu, huenda kaslimu kwa yale, lakini vile vile atatukingia kifua pale ambapo kuna mtu dhidi yetu. Kuthibitisha hayo, kuna msikiti fulani kule bara, mashaka kweli kweli pale mtaani panapigwa mziki wakati wa swala. Yaani ukiwa huhifadhi nyimbo utahifadhi, ukihifadhi utahifadhi. Kuna mpaka wanafunzi pale wapo dakhalia. Mara moja nimekaa mimi nikaingia, yule kijana ana yukarrir, sawa, anaimba nyimbo fulani, sawa, anaingia nayo ile nyimbo, kuniona kashtuka hivi. Sasa moyoni mwangu nafahamu kwamba kwa hali iliyokuwepo hapa hakuna budi, hilo jambo ni zito, yani nyimbo kikaribu kila kati, hata kama hukusudii kuhifadhi. Mimi nimehifadhi siku moja nyimbo, Allahu almusta'an. Tumetoka na basi kutoka Dar es Salaam Ubungo mpaka Nairobi, kutoka saa 12 mpaka saa 4, zakaririwa hizo hizo nyimbo, hizo hizo nyimbo. Unataka ile kitu gani? Yaani kisha nyimbo zake zilikuwa kama tano hivi, kisha rejea hiyo kutoka mapi Ubungo mpaka Nairobi. Mimi nasikia tu ile nyimbo yapigwa.